Nambari 1 mpaka nambari 60,000. Kiwanja cha kwanza atakaye kigawa kwa kutaja namba ambayo atachagua yeye mwenyewe kutoka kichwani kake, yoyote anayoitaka yeye, ni mzee wetu Mzee Abdulrahman Kinana. Tunamuomba kwa heshima sana ataje namba yoyote. Huyo mwenye namba hiyo utakuwa umemzawadia kiwanja kutoka Property International, kutoka namba 1 mpaka namba 60,000. Chagua yoyote unayoitaka. Ndiyo maana imeitwa surprise. Inagawiwaje? Ni mpaka isemwe. Karibu mzee wangu.
Namba 91.
Mzee wangu amechagua, mzee wetu amechagua namba 91, yani 91. Mwenye namba 91 atoke mahali alipo aje eneo la ugavi wa zawadi hapo chini. Maadamu ana namba hiyo tu, kiwanja ni cha kwake. Narudia, mwenye namba 91, 91, 91, atoke mahali alipo aje chini ya eneo la ugavi wa zawadi, na hapo afahamu kiwanja ameshapata. Tunajua anaweza kuwa yuko mbali, aje polepole, atapokelewa na atabahatika insha Allah kupewa maelekezo hapo chini. Kiwanja cha pili ni kwa kuchagua namba vile vile, na kwa heshima kubwa naomba kumwalika mkurugenzi wa benki ya PBZ, mdhamini mkuu wa tukio hili, aje atoe zawadi ya kiwanja kwa mtu wa pili. Tafadhali chagua namba uitakayo kutoka akilini mwako, uliyemzawadia ndiyo chake, kuanzia namba 1 mpaka namba 60,000. Karibu sana.
Salamu alaikum. 57491.
Naam, naona hudhuri imechangamka. Namba iliyotajwa ni 57,491, yani 5 7 4 9 1. Vijana wetu wanadhibiti namba hizo kwa ajili wanaokuja. Nairudia tena namba hiyo, 5 7 4 9 1, 57,491. Naam, nambari 57491 bila shaka mahali alipo anatembea kuelekea eneo la ugavi wa zawadi. Hatumjui na hata aliyemgawia au kutaja namba alionayo hamfahamu. Baada ya hao wawili nimeweka akiba kiwanja kimoja, nitakisema, lakini baada ya heshima kubwa ya kumkaribisha Kadhi wa Tanzania, mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Ali njoo. Karibu kwa salamu za dakika 2 ili tupate kauli yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, ambaye ametuwezesha kufika hapa katika jambo kubwa hili, jambo la kusikiliza Qur'ani hapa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha hapa hapa rehma zake kwetu kwa kututeremshia mvua. Inshallah rehma hii ituenee sote mahala popote tulipo, kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na waombea Mungu Al-Hikma Foundation awaongezee uwezo zaidi wa kuweza kuisharifu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naomba atakayetuhitimishia salamu fupi katika ngazi ya makadhi awe mzee wetu, shekhi wetu na kadhi wetu wa Zanzibar, Sheikh Hassan Uthman Gwali, falyatafaddal mashkuran majuran.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania na Shekhe Mkuu Dr. Abubakar, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Sheikh Abdul Qadir Adhal, mwenyekiti wa Al-Hikma, mkurugenzi mtendaji wa PBZ, mwenyekiti wa Maridhiano Tanzania Dr. Alhadi, mwenye kadhi Mufti wa Burundi, meza kuu, nyote mliokuwepo hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wa Qur'ani inawanyanyua baadhi ya watu na kuwabwaga wengine umesibu katika hafla hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinyanyua taasisi ya Al-Hikma Foundation kuipa hadhi kubwa kabisa katika nchi yetu. Lakini kama hadithi al-Qudusi inayosema kwamba man yushghiluhu al-Qur'an wa dhikri a'taituhu afdala ma u'tiya as-sa'ilin, wale ambao wanaishughulikia Qur'ani na utaji wangu basi huwapa kilicho kizuri zaidi kuliko ninaowapa wale wanaojishughulisha na kuniomba wakaacha kuishughulikia Qur'an. Tuzidi kusimamia na kuishughulikia Qur'an ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio bora ya hapa duniani na akatupe daraja za juu peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya salamu hizo za viongozi wetu, ni wakati wa kurejea kwenye kile kiwanja cha mwisho. Akiba haiozi, sasa inarejea kwenu. Kwa heshima kubwa, ni wakati sasa wa kugawa kiwanja cha mwisho, na kwa heshima kubwa atakayesoma au kutaja namba Ni mtendaji mkuu wa ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, Sheikh wetu Sheikh Khalid Mfaume. Falyatafaddal. Zawadi ya kiwanja anasubiri mwenye nacho kwa namba utakayotuchagulia, na kuomba popote ulipo unasubiriwa wewe. Karibu ututajie namba ili mwenye kiwanja apate kiwanja chake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba ziko nyingi na mwanzo wa hesabu inaanza moja, kwa hivyo namba 1.
Naam, hataki makubwa wala hataki namba za kutajwa kwa dijiti nyingi. Mwenye bahati aliyebahatika ni mwenye namba moja. Namba moja. Popote ulipo, elekea eneo la kugawiwa zawadi, ufike hapo na namba yako, ambayo hiyo namba ndiyo tiketi ya wewe kupewa kiwanja chako. Alhamdulillah, ni wakati wa kueleza mufajaa mwingine, surprise nyingine iliyokuja.